Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Leo tunaendelea na somo letu la ndoto na maana zake. Tuangalie ndoto zinazoashiria utajiri na mafanikio, au ndoto zinazoashiria kwamba utapata kazi, utapata pesa. Tutaziangalia ndoto kama saba hivi. Ndoto ya kwanza, kama unaota unasalimiana na viongozi wakubwa, marais, waziri mkuu, mkuu wa mkoa na watu kama hao, na wewe unakuwa ndio mwenyeji wao, au kuna mtu pia anakutambulisha kwao, na shake hands na watu kama hao. Hizi ni dalili kwamba kuna mafanikio makubwa mbele. Inawezekana sio mwezi huu, sio mwaka huu, lakini tayari katika ulimwengu wa roho kuna nafasi kubwa unapewa, kuna utajiri, kuna mafanikio. Ndoto ya pili, kama unaota umekaa mezani na watu wakubwa kama hao, wakuu wa nchi, au watu maarufu, wale watu maarufu sana ambao pengine nchi nzima wanafahamika, unaongea nao au umekutana nao sehemu kama vile supermarket au hotelini au sehemu yoyote ile, umekutana nao na unaona kama mnafahamiana nao vile, mnazungumza, mnashare mawazo, na yeye anaonyesha kama wewe sio mtu mgeni, sio kwamba na wewe, na yeye anakuchukulia wewe kama mtu maarufu vile vile, wakati unajua ni mtu wa kawaida. Ndoto ya tatu, kama vile unaota upo sehemu nzuri unachuma maua. Unachuma maua, hii ni ndoto nzuri. Namba 4, unaota unahesabu pesa zako kwenye wallet yako au kwenye drawer yako. Achana zile za kukusanya za kuokota, umemwaga kitandani unahesabu. Sio za kuokota, ni za kwako umepewa kama ni kazini au yani kuna ownership unaona kabisa. Kama ni benki unahesabu au kwenye wallet yako kwa drawer yako, lakini una uhakika kabisa ni zako, sio zile za kuokota. Zile za kuokota ni janja janja. Ndoto ya tano, unaota wateja dukani kwako au ofisini kwako wamekuwa wengi hadi unashindwa kuwahudumia, kiasi kwamba unataka kuajiri wafanyakazi wengine wengi kwa ajili ya kukusaidia. Hiyo ni dalili njema kwamba sasa kuna maongezeko, kuna mavuno mengi. Hii inaambatana pale unaota pia unavuna mavuno mengi sana kiasi kwamba unatafuta watu wa kukusaidia kuvuna, watu wa kukusaidia kubeba mazao. Hizi ni dalili njema za mafanikio. Namba 6, unaota umefanya interview. Mfano ulikuwa unatafuta kazi, alafu umepata kazi, umeitwa kazini, umepokea email ya kazi, umepokea simu ya kazi, umefika pale unashangaa unakabidhiwa bahasha au unakabidhiwa cheti fulani, na uzuri ni kwamba anayekupa ile bahasha au cheti ni mtu ambaye amefurahi na wewe umefurahi. Hata kama hii inakutokea wakati bado upo kazini, ni ishara kwamba utapandishwa cheo, kuna jambo jema linatokea. Mwisho namba 7, ukiota uko sehemu na familia yako, iwe mume au mke, watoto, ndugu, marafiki, mnafurahi kwa pamoja na wewe the bill is on you. Hii ni ishara kwamba utakuwa na mafanikio na mpo mahali hapo mna enjoy, kama kuswim na swim, unatazama michezo, mnafanya shopping. Ni dalili njema. Lakini kama ambavyo nilitoa tahadhari mwanzoni kwamba ndoto hizi zipo kama pai, sio kwamba kila ikiwa hivi ndio maana hivyo. Lazima uangalie context. Mimi nakupa general meaning, nakupa picha ya vitu vinavyofanyika katika ulimwengu wa roho, ili wewe sasa upate nafasi ya kuyatazama mambo haya kwa ndani na kufungua tu ufahamu kidogo. Sasa unachopaswa kufanya sio kubweteka kwa sababu umeona jambo zuri, kwa sababu unahisi kuna mafanikio basi una relax. No, inuka, chukua hatua za kumshukuru Mungu, ongeza bidii katika kazi zako au katika kutafuta kazi. Mungu, ujue jambo hili, alishatubariki, ila siku zote shetani huzuia baraka zako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usiishie kushangilia ndoto nzuri, chukua hatua za kiroho kama maombi na shukrani, ili uweze kumiliki kilicho chako. Mwisho kabisa tunamaliza kwa kusema hivi: utajiri au mafanikio yako duniani hayawezi kuwa na maana kama hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Itakufaidia nini kama utapata utajiri wa dunia hii lakini ukaishia kuzimu kwenye mateso ya milele? Niseme hii nafasi bado ipo. Nafasi iko wazi, Yesu anagonga mlango wa moyo wako. Kama unataka kuokoka, huu ni wakati wako. Hizi ni nyakati za mwisho ndugu yangu. Mpe Yesu maisha yako. Utapata kipawa cha kufanyika mwana Mungu na utakuwa na uhakika wa mwisho mwema hata baada ya kufa.